Habari watazamaji wangu, leo nataka niwafundishe jinsi ya kutengeneza dawa ya madoa ya sinki. Sinki tiles, yani kama zimefubaa zimeingia na kutu ile chafu. Okay, tuendelee na masomo. Hii ni hydraulic. Hii ni kemikali ya hydraulic, lebo yake ni hapa. Hydraulic lita 1. Okay. Hydraulic yetu ni hapa. Katika hydraulic lita 1 unahitaji uchukue maji ya lita 3 kama haya hapa. Mimi yangu tayari nishapima lita 3 na hydraulic yetu ni hapa lita 1. Sasa tuanze kwa pamoja. Unafungua hydraulic yako, tuelewane hapo. Unapima maji ya lita 3 katika hydraulic lita 1 ili isafishe tiles yako vizuri, ing'ae, yani bila wasiwasi. Okay, tunachukua hydraulic yetu lita 1 tunamimina katika maji yetu lita 3. Tuelewane vizuri kama hivi. Okay, nadhani hapo tumeelewana. Hapa ni tayari, yaani hydraulic yetu lita 1, mwe mnavaa na mask, msisahau kuvaa mask. Yaani hydraulic yetu lita 1 tayari ushachanganya katika maji yetu lita 3. Kwa hiyo tayari dawa tayari, yani tayari kwa kuanza kufanya kazi. Ila sio mbaya, unaweza kuongezea rangi. Unaweza ukaongezea rangi. Nachukua maji yangu kwenye kikombe kama hivi, natia ili nipate rangi, yani hiyo hydraulic iwe na rangi ya kipekee. Nachukua rangi yangu ya kijani pamoja na ya blue na mix kidogo tu, sio sana. Okay, rangi yetu imeganda kidogo, lakini haina shida. Nachanganya pamoja ili nipate rangi ya pekee, kwa sababu hata katika bidhaa zangu nazouza kuna rangi ya blue na kijani. Kwa hiyo nikiweka nikichanganisha watu hawataelewa, sababu ni sumu, ni sumu kali jamani. Hydraulic ni sumu kali, unaweka mbali na watoto. Nachukua rangi yangu naweka katika maji yangu ile dawa niliyochanganya na maji lita 3, naweka rangi yangu kama hivi. Okay. Sasa nionyesheni dawa yangu itakuwa ipo tayari kwa matumizi. Dawa yetu ni hapa. Nitaonyesheni jinsi inavyofanya kazi, msijali. Msijali. Dawa yetu lita 1 hii hapa. Mfuniko was lost, yani umepotea. Ndugu watazamaji, jinsi ya kutengeneza dawa ya madoa ya sink, yani jinsi ya kuondoa madoa ya sink tiles, yani chooni kule. Dawa yetu ni hapa, kama unavyoiona chini inavyochemka, yani ukimwaga pale chini kipindi unaitumia inachemka kama hivi. Kwa mtu anayehitaji atanipata inbox, taongea vizuri. Asanteni sana kwa kipindi changu. Usisahau comment na kusubscribe MGOI TV, burudani, michezo na vituko vya mtaa.